Mwaka jana wakati tumeshiriki kwenye Summit of the Future, ilikuwa mwezi wa 9, tulikuwa tunaongelea kuhusu Pact for the Future, na ilivyokuwa adopted ilikuwa tarehe 22. Sasa kazi ilikuwa imebaki kwenye nchi na sekta mbalimbali kujiuliza ni jinsi gani ambao wataitekeleza hiyo Pact for the Future. Na sisi kama vijana ambao tunawakilisha Umoja wa Mataifa chini ya hiyo programu ya Inua tulitengeneza kabrasha ambayo imeweka vizuri, imesummarize sana tulichokuwa tumefanya mwaka jana Summit of the Future, na jinsi ambao vijana wanaweza kutekeleza malengo ya maendeleo endelevu. Kwa hiyo tumekuja hapa kuonesha hata nchi zingine kwamba wanaweza wakacollaborate, wanaweza wakatumia hata hiyo kabrasha waka-expand na inaweza ikatumika nchi mbalimbali.
Katika mjadala wa FAO, ni kipi kimekupendeza ama ni kipi uliweza kujua ama kujifunza?
Okay, kwenye hiyo mjadala nilikuwa naongea na walikuwa wanaongelea kuhusu jinsi ya kufanya vijana waingie kwenye sekta ya kilimo, na nikatoa mfano kuhusu Tanzania tunachofanya sasa hivi. Kuna program inaitwa BBT, Building a Better Tomorrow, ambayo iko kwenye partnership na Africa Development Bank na serikali. Wanafanya kazi nzuri sana. Mara nyingi unaona vijana hawaendi kwenye sekta ya kilimo mpaka labda kitu kimefeli au wanaona sio sekta nzuri, unapenda sana white collar jobs, labda uwe mwanasheria, vitu kama hivyo. Ndio ni sawa, lakini ukiangalia sasa hivi kuna vijana duniani 1.8 billion, lakini ambao hawajasoma, hawana kazi, hawako kwenye employment, wako kama milioni 200, 261 million vijana. Kwa hiyo ni jinsi gani ambao tunaweza tuka leverage kwenye hizo sekta kama kilimo. Na unajua Afrika, Tanzania tumebarikiwa sana na ni muhimu sana. Kwa hiyo hii program ya BBT, kipindi kwenye mjadala wa FAO nilikuwa nimewaelezea kwamba ni program ambayo ni kama shule kidogo, wanafundishwa technical skills ambao mnaweza mkaweka kwenye kilimo, wanafundishwa mambo ya climate action, climate change, smart technologies. Kwa hiyo ni program nzuri sana ambayo itasaidia vijana watoke kwenye sekta ya unemployment waingie kwenye kilimo pia. Kitu ambacho nimegundua kuja hapa ECOSOC Youth Forum ni kwamba ushiriki wa vijana ambao wametoka Afrika bado ni chache, na ni kwa sababu ya vitu mbalimbali kama kuto kupata accreditation ama visa issues kama hivyo, lakini pia unakuta wengine hawajui kwamba kuna vitu kama hivi ambavyo vinaendelea pia. So nimejifunza kwamba ni muhimu sana sisi ambao tuko hapa kwenye hizi sehemu kuhakikisha kwamba tukirudi nyumbani tunawaambia vijana wenzetu kuhusu tulichofanya na jinsi ambao wanaweza wakashiriki pia. Sio sisi tu kila siku wale wale. Inapendeza sana tukiona wengine pia wanapata fursa mbalimbali.
Kama wewe kama kijana, unaweza kuwasaidiaje vijana waweze kujiunga na mikutano kama hizi zinazoendelea hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa? Vile umesema kwamba wanakosa hizo visa, na unaweza wasaidia vipi waweze kuzipata na waweze kuhudhuria mikutano hizi?
Asante kwa swali nzuri, lakini nilikuwa nataka tu kwa kujibu, naweza kusema tu kwamba mimi binafsi niko very open kwenye social media platforms. Napenda sana watu wakinitumia message labda Instagram, lakini wanatuma message wakiwa na malengo, wanasema "Dada Kapwani, napenda kushiriki, nifanyeje, nifanyeje?" Alafu nina WhatsApp group ambayo ina watu zaidi ya 400 ambao huwa natuma fursa kwenye hizo group mbalimbali. Na kuna baadhi ya watu sasa hivi nimeona wameshaanza kupata zile, wameapply, wamepata zile fursa. Ndio, naweza nikatuma hizo fursa, lakini napenda tu kusema kwa vijana kwamba inaanza na wewe. Siwezi kuja kukwambia apply, apply, siwezi kufanya hivyo. Hata mimi mwenyewe nilijituma, inabidi wajitume wenyewe, wachangamkie hizi fursa na yeah, wachangamkie hizi fursa ndo itawasaidia zaidi na wawe na ile hamu ya kujifunza zaidi.